Subscribe, like Radio 360.
Kwa matokeo ya mechi ya jana kati ya FAR Rabat dhidi ya miamba ya Farao AGT Ahali National Ahali, matokeo yale kwa sisi wana football ambao tunapenda mpira wa Tanzania, kwa kuangalia mazingira ya football, matokeo ya sare ilikuwa na maana kubwa sana kwa wale, hasa kwa upande wa Yanga kama atapata sare, lakini kama kufungwa basi afungwe Ahali kwa mechi ya jana, ili kulevo kwamba yule ana pointi 3, yule ana pointi 3, Yanga na pointi 4. Lakini kama atakosa kufungwa Ahali, basi Ahali asishinde, abaki na pointi zake 4. Ina maana sasa Ahali ana pointi 4 na Yanga pia ana pointi 4. Ukija katika upande wa chini, FAR Rabat anabaki na pointi yake moja, anashika michezo miwili, na JS Kabylie na pointi moja, anabaki michezo miwili. Mechi inayofuata wanauana wao kwa wao. FAR Rabat atabaki pale pale nyumbani kwake, hata usafiri FAR Rabat atabaki nyumbani kwake, atamsubiri Kabylie nyumbani kwake. Kwa hali yoyote hiyo mechi itakuwa ya kuchimbika kati ya FAR Rabat pamoja na Kabylie. Matokeo yote kama kushinda hiyo mechi, basi atakiwa mechi kama kushinda ashinde Kabylie kati ya FAR Rabat na Kabylie. Kama kushinda ashinde Algeria Farania Kabylie, watakutana. Mechi inaenda kupigwa kule Morocco kwa FAR Rabat. Ina maana kwamba FAR Rabat atataka ashinde ili ana pointi 4. Kipindi kwa Yanga na pointi 4 anacheza na Ahali kule, maana kwa wote kwa asilimia 90 ya Ahali anaweza akashinda mechi. Ina maana kwamba atakuwa na pointi 7. Alafu Yanga kwa Yanga anabaki na pointi 4, atakuwa sawa na nani? Atakuwa sawa na Rabat kama kashinda dhidi ya Kabylie. Ina maana sasa inakuwa mzani wa kwa ngumu. Kwa Yanga anatakiwa aje kushinda kwa Mkapa kwa hali yoyote, amfunge Ahali. Maana atakuwa na pointi 7. Na yule ataenda kuja naye hata kubali Kabylie tena apate mechi nyingine yote itakatokea. Tuseme kashinda tena FAR Rabat, na atakuwa na pointi zake tena 7. Kwa mzani na balance. Unaona vizuri? Kwa hiyo mechi ya mwisho ya Yanga na Kabylie na FAR Rabat pamoja na Ahali ndio tukiamua watu wa kwenda quarter finali kwa mujibu wa kundi hili. Sio nzuri eh? Kwa mujibu wa hili kundi, bado kundi gumu, kila mtu ana nafasi ya kwenda. Kwa sababu tayari mtu ambaye anashika nafasi ya kwanza na pointi 4, aliyekuwa nafasi ya mwisho na pointi 1, kapungukiwa alama 3 tu kumfuata yule. Maana yake sasa wewe ukiteleza inakuwa ni vizuri, ukifanya vizuri ni zaidi. Kwa hiyo Yanga mechi ya jana ya pointi 1 ilikuwa ina lazima kweli kweli kuipata. Kwa hiyo mechi kundi ni gumu, na ile matokeo ya sare kwa Yanga ni nafuu kwa FAR Rabat na Mazaki Kabylie, Yanga anampa ahueni, sababu hilo ndio kundi la kifo. Unaona, lazima kidogo mtachafyane. Kwa hiyo niamini kabisa kwamba Kabylie nafasi bado nayo, na imekuwa ni vizuri zaidi kwa sababu mechi hii ilionekana kwamba Yanga dakika za mwisho ilikuwa mechi ngumu, lakini pia mechi ya FAR Rabat dhidi ya Ahali tuliona kwamba hii mechi pia ni ngumu, yote ikatokea. Kwa hiyo kundi yote napita mpaka sasa ilivyoonekana, sio Kabylie, sio FAR Rabat, sio Yanga Afrika wala sio Ahali, na yote inaweza kaachwa bila kuangalia jina lake jinsi ilivyo, na yote inaweza kaachwa sababu kama Yanga anampiga Mwawei Mwarabu, anampiga pale Cairo nyumbani kwake, anampiga kwa Mkapa, Mwarabu ana cha kufanya, na Mwarabu ataka kumfunga mfunge kwenye makundi. Kama unaishi Ahali, ukimwacha avuke huwezi kumfunga, lakini kwenye makundi kama mkomalia unamfunga. Sababu kama jana Mwarabu alikuwa anatakiwa katika mechi alipiga mpira mkubwa jana, Mwarabu akapiga mpira mkubwa kweli kweli yule Ahali kuliko hata mechi ya Kabylie nyumbani kwake. Kwa hiyo inaonekana kwamba Ahali akiwa ugenini ndio anakuwa ni mzuri kuliko akiwa nyumbani kwake. Kwa sasa hivi angalia hata mechi 5 za mwisho za klabu bingwa fuatilia, utaona Nyumbani kwake kuna kitu kipo sasa hivi pale, tension imekuwa ni kubwa kuliko na nini, lakini ugenini hali yapiga mpira mkubwa kweli kweli, ndio maana kuliko hata mechi za nyumbani.
Na kutokana na aina ya wachezaji.
Ndio maana kama Yanga na makukomaa pale Cairo, basi yote zikatokea, lakini ugenini hali yapiga mpira mkubwa. Jana kapiga mpira mkubwa kweli kweli zile FAR Rabat pale Morocco, kwa kila mtu akashangaa, ama anabadilika kulingana na timu anayocheza nayo. Yeah.